Ugomvi katika ndoa sio kitu kizuri. Hakuna haja ya ugomvi kwenye ndoa. Kuwa sehemu ya kuepuka ugomvi, kuwa wa kwanza kusitisha ugomvi. Mara nyingi pamekuwa na ugomvi kati ya wanandoa kutokana na sababu nyingi nyingi tofauti. Leo nina ujumbe kwako wewe mwanandoa. Ugomvi haufai hata kidogo kwenye ndoa. Ugomvi sio lazima uwe wa ngumi, makofi, mateke na mambo yanayofanana na hayo, ila hata ugomvi wa maneno ni ugomvi tu bado. Mara nyingi ugomvi huchochewa na hasira kali ambayo huamshwa na kitendo ambacho mtu anakuwa ametendewa. Hivyo, ukitaka kuzuia ugomvi mwingi, jifunze kudhibiti hasira ndani yako. Hasira ndiyo chanzo kikubwa cha ugomvi. Kwa hiyo ukiweza kudhibiti hasira yako, utaweza kudhibiti maugomvi mengi sana. Usifanye haraka. Biblia inasema kwenye Mhubiri 7:9, usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu. Unaona? Kwa hiyo ukigundua kwamba hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu, hutaruhusu hasira kukukalia ndani, hutaruhusu kukasirika kasirika, utaweza kujizuia. Jitahidi sana ujitenge na ugomvi, maana kufanya hivyo hukuonyesha wewe kuwa na heshima na ukomavu wa akili. Mwanaume, jitahidi sana usiwe na ugomvi na mke wako. Kila unapoona ugomvi unakaribia kutokea, kuwa wa kwanza kuutuliza. Ukiona ugomvi umetokea, ujue ya kuwa kuna mmoja wapo alikuwa ana uwezo wa kuutuliza, lakini alikataa kutuliza, alikataa kujishusha. Kwa hiyo ugomvi unapotokea, wewe kuwa wa kwanza kuutuliza. Ukifanya hivyo, utazuia ugomvi mwingi sana kutokea. Mithali sura ile ya 20 mstari wa 3 inasema, mtu kujitenga na ugomvi ni heshima kwake, bali kila mpumbavu ataka kugombana. Kwa hiyo tambua tu ya kuwa kupigana, kugombana ni kujishushia heshima. Maandiko yanasema mtu ajitengae na ugomvi ni mtu mwenye heshima, lakini wapumbavu hupenda kugombana. Mimi sijui kama wewe unapenda kuitwa mpumbavu. Najua unapenda kuwa mtu wa heshima. Hivyo kama unapenda ujulikane kwa heshima, kataa ugomvi, kataa magombano. Mwanamke, jitahidi sana usiwe na ugomvi ndani ya ndoa yako. Wanawake wengi ugomvi wao sio wa kushikana mashati au ngumi, bali ugomvi wao ni wa maneno. Japo kuna wanawake ambao wanawatwanga waume zao, lakini wengi wao ni maneno. Hakuna mwanaume anapenda kelele za maneno kila anaporudi nyumbani. Mwanaume anapenda sehemu ya amani na utulivu. Ndiyo maana wanaume wengi ambao nyumba zao zina ugomvi, wanawake wanafujo, hupenda kutulia sehemu za utulivu na marafiki zao waje nyumbani baadaye kupumzika tu, kwa sababu wanajua nyumbani kuna kelele nyingi. Kwa hiyo hakikisha unakuwa sio mwanamke wa design hii, bali mwanamke unapaswa kutengeneza mazingira ya amani ya mume wako kurudi nyumbani. Hivyo mwanamke, jitahidi sana utengeneze mazingira ya nyumbani yawe ya amani hata katikati ya vita vikali, la sivyo utakuwa kwazo bado kwa mume wako. Mithali 21:9 inasema ni afadhali kukaa katika pembe ya darini kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi. Hakuna mwanaume anapenda mwanamke mgomvi. Kila siku anao kesi, yani hapapoi nyumbani, ni kelele tu kila siku. Hakuna mwanaume anapenda hivyo. Mithali 21:9 ikakazia, ni afadhali kukaa katika nchi ya nyika kuliko na mwanamke mgomvi, mchokozi. Mithali inazidi kukazia kuwa ni bora ukaishi nyikani hata kama hakuna maji wala chakula, kuliko kukaa na mwanamke mgomvi na mchokozi. Kwa hiyo utaona kwamba hata maandiko yanamwelezea mwanamke mgomvi kuwa hafai. Mwanamke mgomvi ni hatari, ni tishio kwa mwanaume. Kama ni bora kukaa darini. Darini ni kubaya jamani. Darini kuna panya, darini kuna vumbi, ni pabaya. Lakini eti ni heri mwanaume akae darini kule kuliko kukaa na mwanamke mgomvi. Kwa hiyo unaona jinsi gani mwanamke mgomvi ambavyo hafai. Yaani bora ukae nyikani, uishi nyikani kuliko na mwanamke mgomvi, mchokozi. Kwa hiyo mwanamke, jifunze hapa. Jitahidi sana ewe mwanamke, hata kama kuna mambo ambayo unatarajia kuona mabadiliko kwa mume wako. Kwa mfano, mume wako anakunywa pombe, anafanya labda anachepuka, anafanya tabia ambazo sio nzuri. Nikwambie kitu, kumgombeza kila siku, kumsema vibaya kila siku hakutamsaidia. Biblia inasema kama unaishi na mwenzi ambaye hayuko vizuri katika imani, basi mwenzi wako huyo anatakiwa ajifunze kwako. Kwa hiyo wewe mwanamke unayeishi na mwanaume wa design ambaye ana tabia ambazo huzipende, anapaswa ajifunze kwako, amuone Kristo anayeishi ndani yako. Si umeokoka? Si una Kristo ndani yako? Sasa mume wako ambaye ana tabia mbaya anapaswa kujifunza kwako wewe kama mwanamke unayemjua Kristo, unaishi naye vipi? Kupitia upendo, namna unavyokaa naye itamsaidia yeye kubadilika. Upendo una nguvu ya kubadilisha. Kwa hiyo ukimpenda mume wako, licha ya hayo ambayo unatamani kuona anabadilika, utaweza kumbadilisha zaidi kuliko kumgombeza na kumfokea kila siku akirudi nyumbani. Kwa hiyo badilika kuanzia leo, anza kumtreat kwa upendo, muonyeshe upendo. Wanawake wengine wanathubutu hata muda mwingine, kwa sababu mume wake amemkosea, hapiki chakula nyumbani. Hapo ndo unaharibu kabisa. Hata eti anahama chumba, anaenda kulala chumba kingine. Wewe nani amekwambia? Hivyo ndo unaua ndoa yako. Katikati ya shida, onyesha upendo ambao hata mwanaume atasema kweli sikustahili hii, lakini huyu mwanamke anamjua Mungu, anajifunza kwako, unambadilisha kwa matendo yako. Kwa hiyo mwanamke, kuwa makini sana inapotokea kukosana. Mwanamke, jitahidi sana usiwe wa ugomvi dhidi ya mume wako. Mwanamke, chunga sana ulimi wako. Ulimi wako una nguvu sana. Jitahidi sana uweze kudhibiti kinywa chako. Mithali 21:23 inasema, mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake atajilinda nafsi yake na taabu. Kwa sababu gani? Kwenye ulimi kuna nguvu ya kuumba. Usimtamkie maneno mabaya mume wako, hata mwanaume usimtamkie maneno mabaya mke wako. Usitamke maneno mabaya kwa mwenzi wako. Oh, wanaume wote ni mbwa na unaishi naye ndani wewe. Kwa hiyo kuwa makini sana, chunga kinywa chako. Mkikosana, chunga kinywa chako. Ni heri unyamaze kuliko uonekane una maneno machafu. Unavyomtamkia ndivyo anakuwa hivyo. Unamuita we malaya, wewe atakuwa hivyo. Muite maneno mazuri, muite majina mazuri. Ukiweza kuzuia kinywa chako, utajiepusha na tabu nyingi sana. Kwa hiyo kataa roho ya hasira na ugomvi ndani yako ukiwa na mume wako. Kumbuka kuwa hakuna mwanaume anayependa kukaa na mwanamke mgomvi na mwenye hasira kali. Jitahidi kuwa na upole na moyo wenye maneno mazuri na ya kuvutia. Unajua, muda mwingine utasema, oh, unajua mume wangu kabadilika, anaenda kwa mwanamke mwingine nje. Muda mwingine mchawi ni wewe mwenyewe. Umebadilisha nyumba imekuwa sehemu ya ugomvi, sehemu ya maneno makali. Sasa kama uko nje akienda kwa mchepuko, anakutana na maneno ambayo mke wake amwambie, hivi wewe unafikiri atabaki tena hapo ndani? Akienda nje anapikiwa chakula ambacho mke wake hampiki. Kwa hiyo kuwa makini sana, chunga maneno yako.
Hakikisha maneno yako yanajawa na upendo. Usiongee kwa chuki au hasira. Maneno mazuri ni tiba ya ugomvi. Tengeneza kinywa chako kitoe maneno matamu kwa ajili ya kuponya mahusiano yako. Mahusiano mengi yamekuwa na ugomvi mwingi, na mara nyingi ugomvi huo husababishwa na vitu vidogo vidogo tu ambavyo vinahitaji kuelewana na kuchukuliana. Kikubwa ni kwamba ukiwa kwenye mahusiano, jifunze kujifunza na kumsikiliza mwenzako. Upo kwenye ndoa, basi msikilize mwenzi wako na usiwe sababu ya ugomvi na maumivu kwake. Kuwa tayari kujifunza. Hauwezi ukawa unajua vitu vyote 100%. Umekuwa miaka 25, 30 nyumbani kwenu na yeye miaka hiyo yote nyumbani kwao. Kwa hiyo mkikutana, uwe tayari kujifunza. Usijifanye unajua kila kitu. Kuwa tayari mke akufundishe kitu, ewe mwanaume, na mwanamke, kuwa tayari mume wako akufundishe kitu. Haujui kila kitu, wewe sio malaika. Kuna muda lazima mchukuliane. Asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa, na mtu aitawalaye roho yake na mtu aitawalaye roho yake kuliko mtu atekaye mji. Mithali 16:32. Kwa hiyo jifunze kutawala hasira zako. Ni kweli kwenye kabila lenu nyie mnasifika kwa hasira, lakini usijisifie hizo hasira, hazifai, maana huchochea ugomvi. Unapaswa kumwomba Mungu akusaidie uweze kuziondoa na uweze kujidhibiti. Kwa hiyo acha kujisifu ujinga. Unakuta mwanaume anasema, hey, unajua sisi tuna hasira. Oh, hapana, usijisifu ujinga. Biblia anasema anayependa kukaa na hasira kifuani mwake ni mpumbavu. Kwa hiyo usipende kujisifia hasira. Hasira zinapozidi huleta ugomvi. Kwa hiyo hakikisha unaweza kujidhibiti. Wewe ni binadamu, jidhibiti. Hasira zinapokuja jidhibiti. Kaa, tulia, nyamaza, jizuie. Kama ni kujifungia chumbani, jifungie. Kama ni kuondoka hilo eneo, ondoka, lakini baada ya muda rudi, kwa sababu ni mke wako, ni mume wako. Lakini weka mazingira ambayo yatakusaidia uweze kudhibiti hasira. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama utaweza kutawala hasira, wewe ni mtu mwema kuliko shujaa. Yaani unaweza kuzimisha ugomvi wa aina yoyote ule, zaidi ya shujaa ambaye atatumia nguvu na silaha kupambana. Unahitaji tu kuwa na uwezo wa kutuliza hasira. Usijisifie kuwa na hasira nyingi. Mtulize mwenzi wako kwa maneno mazuri. Kama yeye anapenda ugomvi na hasira, basi wewe kuwa na maneno mazuri ya kumwambia na kumjibu. Mfundishe, msaidie, mwambie hizo hasira sio kawaida. Omba naye pamoja. Mwambie mume wangu nakuombea, muombee kwa Mungu aweze kuwa ni mtu wa kutuliza hasira. Muombee kwa Mungu aweze kuwa ni mtu wa kuchukuliana. Muombee, omba naye, mwambie hii hali sio ya kawaida, napaswa kukuombea. Na wewe kuwa tayari kujifunza. Mithali 16:24 inasema, maneno yapendezayo ni kama sega la asali, ni tamu nafsini na ni afya mifupani. Maneno hayo ni neno la hekima la Mungu ambalo likijaa ndani ya moyo wako utakuwa na majibu mazuri kwa mwenzako na utakuwa ni sehemu ya kunyamazisha ugomvi na vita zisizokuwa za lazima. Na Mithali 17:27 inasema, azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa na mwenye roho ya utulivu ana busara. Kwa hiyo jifunze kuzuia maneno yako. Kama unaona kabisa maneno haya yatapelekea ugomvi, jizuie, usiyaseme. Unafahamu kabisa mume wako hapendi kusikia maneno haya, mtu unayehusiana naye hapendi kusikia maneno haya, hapendi hivi na hivi, usizungumze, tulia. Kwa hiyo hekima ni pamoja na kuwa na uwezo wa kukaa kimya na kuona kuwa hapa sipaswi kuendelea na ugomvi huu. Hekima ni pamoja na kuamua kunyamaza na kusema hapa sipaswi kujibu hivyo. Sio lazima ujibu ovu kwa uovu. Akikutukana usimtusi, wewe toa jibu la hekima. Kumbuka, mwanzo wa ugomvi ni kama kutoboa penye maji, basi acheni ugomvi kabla haujafurika. Mithali 17:14. Kwa hiyo kuwa wa kwanza kunyamazisha ugomvi, maana ukishafurika kuuzima ni kazi. Kwa hiyo hakikisha unanyamazisha ugomvi. Maandiko yenyewe yanasema kwamba ukishaanza ugomvi unafurika. Kitu kikifurika ni ngumu kunyamazisha. Kwa hiyo jitahidi sana uwe wa kwanza kunyamazisha ugomvi.
Maneno yako yakawe chemchem ya hekima. Mithali 18:4 nasema maneno ya kinywa cha mtu ni kama maji ya vilindi, kijito kibubujikacho, chemchemu ya hekima. Kwa hiyo maneno yako yakawe chemchemu ya hekima, kila neno lako liwe la uponyaji, ila ni kwa sababu ya neno la Mungu ambalo utaamua kuliwekeza ndani yako. Ukiwekeza vitu vizuri, utaweza kumtukana mke wako, utaweza kumtukana mume wako, kwa sababu ndani yako patakuwa na neno la Mungu. Yeye ajibuye kabla hajasikia ni upumbavu na aibu kwake. Kwa hiyo jifunze kumsikia na kumwelewa mwenzi wako, usikurupuke kujibu. Maneno yako yakawe kama asali, maneno yako yawe matamu. Mwenzako anazungumza, kaa msikilize vizuri, jiulize, hili jibu nalolitoa, je, ni zuri au sio zuri? Ukiona litaleta shida, usizungumze. Kwa hiyo kinywa chako kitoe maneno matamu kama asali. Mwanamke, tengeneza kinywa chako, kinywa chako kitoe maneno mazuri ya kuvutia kwa mume wako, na kiasi kwamba nyumba yako iwe ni eneo salama la kukimbilia. Kwa hiyo jitahidi sana kwenye mahusiano, hata kwenye mahusiano jitahidi usiwe ni mtu wa hasira, jitahidi kuwa mtu wa kutulia, na unamhitaji Mungu akusaidie. Kama umekuwa ni mtu mwenye hasira, mtu wa kupenda ugomvi, mtu wa kupenda uchokozi, umejaribu na umeshindwa kuacha, unamhitaji Mungu akusaidie. Peke yako hauwezi. Naomba nikuombea. Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, nasema ni asante kwa saa njema na muda mzuri. Ninamwombea ndugu huyu ambaye ananisikiliza, ambaye mara nyingi amekuwa na ugomvi na mke wake, amekuwa na ugomvi na mume wake. Namwombea umpe nguvu ya kushinda. Najua peke yake hawezi. Mungu msaidie juu ya hiyo tabia ya asili ya kabila yake, tabia ya asili ya ukoo wake, ugomvi na hasira ndani yake vimwondoke kwa jina la Yesu. Ninaamuru roho ya ugomvi, roho ya hasira iondoke ndani yake, bali Mungu mwezeshe, mpe maneno ya hekima, maneno ya upendo, umjaze na upendo na maneno mazuri ya kuzungumza na mke wake na mme wake na mwenzi wake na mtu anayehusiana naye, hata na watu wengine kule, akajulikane kwa mema, akajulikane kwa maneno ya hekima na upendo. Naomba haya nikiamini katika jina la Yesu Kristo, amen.